Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, hii ni chaneli pekee ya kimichezo inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa masaa 24. Endelea kusubscribe, kulike, ikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa tulizokuandalia ama tulizokuwekea. Basi mambo yakiwa mazuri kwelikweli, mambo yakiwa barabara, siku ikiwa inaisha kwa utulivu kabisa. Jambo ni moja tu ndani ya Young African ambapo wakizidi kusaini wachezaji ama kutia ile saini yao. Mmoja mchezaji hatari ambaye ameshuka hii leo, Gift Macha, unaweza kumuita hivyo ama unaweza kumuita Zawadi, tayari ameshatua ndani ya Young African, kusubiri tu namna gani ambavyo anakwenda kujiunga na wenzie kwa ajili ya mazoezi. Basi hii leo kubwa kuliko bwana ndani ya Young African. Jambo kubwa lilotokea hii leo basi yule kocha mkuu wa Young African, kocha mkuu Nasreddine Nabi rasmi akiwa amerudi katika klabu ya Yanga na kuja kuomba kuwa kocha msaidizi. Sababu hizo za kocha Nabi kuja kutua tena Bongo na kuomba hata usaidizi ni ile hali ambayo imemfanya mpaka yeye kukosa timu ya kufundishia, kwa maana kwamba alikuwa bado hajaweka makubaliano mazuri na timu ya Kaizer Chiefs na kuamua kutimka kuelekea huko. So rasmi amerudi katika klabu ya Yanga kocha mkuu huyo Nabi na kuja kuomba nafasi hata kama ipo ya kufundisha mwalimu mkuu msaidizi, basi yeye yuko tayari. Hiyo ndiyo klabu ya Yanga ambapo imefikishwa taarifa hizo na kocha huyo mkongwe kabisa wa mpira barani Afrika Nasreddine Nabi, unaweza kumuita profesa wa mpira. Changamoto ambazo zimemtokea na kuomba kuja kuishi hata kwa nyumba moja ili kuweka mambo yake sawa bini sawia.